Katika kijiji kidogo cha Murungwana kulikuwa na mlima mkubwa uliotanda upande wa magharibi, maarufu kwa jina la Mlima Kifo. Wazee wa kijiji walidai kwamba mlima huo ulikuwa na laana ya kale, laana iliyowakumba wale waliothubutu kuingia msituni mwake usiku. Walioshuhudia waliripoti kelele za ajabu, vicheko vya kusikitisha na sauti za watu waliopotea zamani. Hakuna aliyewahi kurudi kutoka safari ya kupanda mlima huo usiku. Siku moja, vijana wanne wa kijiji, Amani, Mosi, Tumaini na Zawadi, walikusanyika na kuapa kuvunja laana hiyo. "Ni hadithi za kututisha tu," alisema Amani, kiongozi wao. "Hakuna mizimu wala mapepo. Tutaingia huko usiku na kurudi salama ili kuwathibitishia wote kwamba hii ni hadithi tu ya wazee." Walipanga safari yao usiku wa manane, wakati mwezi ukiwa umekufa, giza likiwa zito na ukimya ukitanda. Walivaa mavazi mazito ya kuwalinda dhidi ya baridi na kubeba tochi pamoja na mishale kwa ajili ya kujihami. Walipofika kwenye mwinuko wa kwanza wa mlima, walihisi upepo wa baridi ukipiga, ukitengeneza sauti za ajabu kupitia matawi ya miti mikubwa iliyojifunika na ukungu mzito. Wakati Amani akiongoza, ghafla walihisi kama kuna mtu anawafuatilia. Waligeuka haraka, lakini hawakuona kitu. "Twendeni," alisema Mosi huku akijikaza. "Ni upepo tu." Wakati wakiendelea, waliona moto mdogo uking'aa mbali kwenye msitu. "Kuna mtu huko?" Tumaini aliuliza kwa sauti ya chini. Waliamua kufuatilia moto huo, lakini kadri walivyozidi kuukaribia, ulionekana kuhama, kana kwamba unawakwepa. Wakati walipofika eneo lililoonekana kuwa kitovu cha moto huo, hawakuona chochote isipokuwa pete ya mawe yenye alama za ajabu. Zawadi alijaribu kugusa moja ya mawe hayo, lakini mara aliposogea karibu, ardhi ikaanza kutikisika. Vumbi lilianza kuinuka na sauti ya vicheko vya kike ilisikika kwa mbali. "Karibuni Mlima Kifo," sauti ilisema kwa sauti ya kugugumia. "Hamtarudi kamwe." Ghafla, miti ilianza kusogea kama viumbe vilivyo hai. Giza likazidi na sauti za vilio vikaanza kusikika kila kona. Vijana hao walijikuta wakizungukwa na vivuli vikubwa vya giza, macho mekundu yaking'aa kutoka ndani ya ukungu. "Mbio!" Amani alipiga kelele, lakini walipogeuka kukimbia, waligundua hawako tena mahali walipoanzia. Walikuwa katikati ya msitu uliojaa njia zinazojirudia, kama mtego wa mzunguko wa milele. Wakati wakiwa wanapambana na hofu na kuchanganyikiwa, kivuli kikubwa kilijitokeza mbele yao, kikionekana kama mtu, lakini cha urefu usio wa kawaida, kichwa chake kikiwa na pembe na macho yanayong'aa. "Karibuni nyumbani," kiumbe hicho kilisema kwa sauti nzito inayotesa moyo. "Hamuwezi kutoka." Wakiwa katikati ya hofu na kuchanganyikiwa, vijana hao walihisi giza likizidi kuwa zito. Sauti ya kiumbe yule mkubwa ikagonga masikio yao kwa nguvu, ikiwapa hisia ya baridi kali inayopenya mpaka kwenye mifupa. Kila mmoja wao alikuwa na woga wa kupooza, lakini Amani alijaribu kujikaza. "Tunahitaji kupambana," Amani alipaza sauti, akinyanyua tochi yake kama silaha. Lakini hata kabla hajachukua hatua, kiumbe yule kilitokomea kana kwamba kiliyeyuka hewani. Zawadi ambaye alikuwa nyuma ya kundi hilo alitoa kilio cha ghafla. Waliogeuka haraka walimwona akivutwa ndani ya ukungu mzito na mikono mirefu ya giza. "Nisaidieni," alilia kwa hofu, lakini sauti yake ilizimwa polepole huku akitoweka kabisa. "Tunaweza kumwokoa," Tumaini alisema kwa hofu, lakini ukimya ulijibu badala yake. Ardhi chini yao ikaanza kupasuka na moshi mweusi ukatoka kutoka kwenye nyufa, ukitoa harufu ya kuchoma. "Tufanye nini?" Mosi alimuuliza Amani kwa sauti ya kutetemeka. "Lazima tuendelee mbele, tusimame pamoja, vinginevyo tutaangamia mmoja baada ya mwingine," Amani alisema, lakini hata yeye alijua hawakuwa salama. Waliendelea kusonga huku wakijaribu kufuata mwanga wa tochi zao, lakini giza lilizidi kuwa zito. Walijikuta wakitembea kwenye njia zinazojirudia, kila sehemu ikiambatana na sauti za vicheko vya mchanganyiko wa wanawake, watoto na wanaume waliokuwa wakionekana kuteseka. Baada ya dakika kadhaa za kutembea, walifika kwenye mto wenye maji meusi yaliyokuwa yanatiririka kwa kasi isiyo ya kawaida. Kwenye kingo za mto kulikuwa na mabaki ya mifupa ya wanyama na wanadamu, yakiwa yamefunikwa na mimea iliyonyauka. Walihisi kana kwamba walikuwa wakitazama mwisho wa ulimwengu. "Mto huu haupo kwenye ramani za kijiji," Tumaini alisema kwa sauti ya chini. "Hatuwezi kurudi, hatuwezi hata kuelewa tunapoenda." Wakiwa wanapanga kuvuka mto huo, sauti ya Zawadi ilisikika upande wa pili. "Amani, Tumaini, Mosi, naombeni msaada wenu." Sauti hiyo ilikuwa dhaifu, lakini iliwafanya wasimame. "Ni yeye," Tumaini alisema kwa matumaini, akijaribu kukimbia kuelekea mtoni. Amani alimshika mkono kwa nguvu. "Hapana, inaweza kuwa mtego. Ni sauti yake, lazima tumsaidie."
Tumaini alipinga kwa nguvu na kujitoa kutoka kwa Amani. Alipojaribu kuvuka mto huo, maji yaliyoonekana kama lami ghafla yaligeuka kuwa mikono mingi ya giza, ikamvuta ndani bila huruma. Kilio chake cha mwisho kilizama kwenye mtiririko wa maji hayo. Amani na Mosi walipigwa na butwaa, macho yao yakikodoa kwa hofu. Hawakuwa na mpango tena, wala matumaini. Tumesalia sisi wawili, lazima tujue jinsi ya kutoka, Amani alisema kwa sauti dhaifu. Lakini hata aliposema hivyo, moyo wake ulijawa na woga wa kile ambacho kingefuata. Ghafla, vivuli vikubwa vikazunguka mahali walipokuwa wamesimama. Sauti ya kiumbe yule mkubwa ikasikika tena, safari hii ikiwa ya kucheka kwa dharau. Hamuwezi kushinda. Hapa, kila mtego ni sehemu ya mlima huu. Mnapojaribu kupambana, mnazama zaidi. Mosi alitazama Amani na kusema, ikiwa hatuwezi kutoka, angalau tujaribu kuangamiza kile kilichopo hapa. Akanyanyua mshale wake, akilenga giza lililoonekana kuwa kitovu cha kila kitu. Lakini hata kabla hajafyatua, kiumbe kiliibuka tena, safari hii kikiwa karibu sana nao. Mikono yake mirefu ikawatandika wote kwa nguvu. Wote wawili walianguka chini, tochi zao zikianguka mbali, mwanga wake ukizimika. Kabla Amani hajapoteza fahamu, alisikia sauti ya kiumbe ikisema kwa utulivu wa kutisha, hii ni ndoto yako ya mwisho. Karibu kwenye familia yetu ya milele. Amani alifungua macho yake taratibu, akihisi maumivu kwenye kila kipande cha mwili wake. Alikuwa amelala kwenye ardhi ngumu yenye baridi, akiwa amejaa michubuko. Alitazama kila upande, lakini hakuweza kuona Mosi wala yoyote wa wenzake. Badala yake, kulikuwa na ukuta mkubwa wa mawe uliopambwa kwa alama za ajabu, kana kwamba ulikuwa sehemu ya mji wa kale ulioachwa. Kulikuwa na mwanga wa miale ya taa inayowaka juu, ikimfanya aone vizuri eneo hilo. Mosi, Amani aliita kwa sauti dhaifu, lakini hakukuwa na jibu. Kabla hajachukua hatua zaidi, sauti ya mwanamke ilisikika kutoka nyuma yake, laini lakini ya kutisha. Usijisumbue kuwatafuta, wako sehemu nyingine sasa. Amani alipogeuka, alikutana na mwanamke mrefu mwenye nywele ndefu zilizokuwa kama moshi unaotembea hewani. Macho yake yalikuwa makubwa, yaking'aa kama taa za kijani kibichi, na ngozi yake ilikuwa nyeupe kama mfupa. Mwanamke huyo alivaa vazi la kale lililoshonwa kwa manyoya na ngozi za wanyama. Unataka nini kutoka kwetu? Amani aliuliza kwa hasira, akijaribu kuonekana mwenye nguvu licha ya woga wake. Mwanamke huyo alicheka, sauti yake ikirindima kana kwamba alizidishwa na sauti nyingine nyingi. Hii si juu yako tu, ni juu ya mlima huu na kile kilichozikwa ndani yake. Wewe na wenzako mmevuka mipaka mliotahadharishwa isivukwe. Amani alisogea nyuma kidogo, akiweka umbali kati yao. Hatukuja kuumiza chochote, tulitaka tu kuthibitisha kuwa hadithi za mlima huu si za kweli. Hadithi? Mwanamke huyo alirudia kwa sauti ya dharau. Hadithi hizo ni za kweli. Mlima huu ulikuwa mji wangu, taifa langu, lakini wanadamu wenye tamaa waliharibu kila kitu, na sasa sisi tuliokufa tunalinda yale yaliyobaki. Unamaanisha nini? Amani aliuliza, akijaribu kuelewa hali hiyo. Mwanamke huyo alizungusha mkono wake hewani na picha za kale zilijitokeza kama vielelezo vya moshi. Amani aliona mji mkubwa wenye fahari, watu wakisherekea kwa furaha, na milima iliyozunguka eneo hilo ikionekana kama mlinzi wa asili. Lakini ghafla, picha hizo zilibadilika kuwa za uharibifu. Majengo yalikuwa yakianguka, mioto ikiwaka, na maelfu ya watu wakiangamia kwa vita na njaa. Mji huu uliangamizwa na watu wa nje waliojua siri za nguvu zetu. Walikuja na tamaa, wakachukua kilicho chao kwa njia za kishetani, wakiharibu mizizi ya maisha yetu. Tuliokufa tulikubali kuwa sehemu ya mlima huu, kulinda siri zetu milele. Amani aliinamisha kichwa, akijaribu kuficha machozi. Sisi si sehemu ya hilo. Tafadhali waachilie wenzangu. Mwanamke huyo alimtazama kwa macho makali. Inaweza kuwa rahisi, lakini wewe ndiye utakayeamua. Mlima huu unakuhitaji. Ili kuokoa wenzako, lazima utoe dhabihu. Dhabihu gani? Amani aliuliza kwa woga, akihisi joto kwenye koo lake likipanda. Uhai wako, mwanamke alijibu kwa utulivu wa kikatili. Ukitoa uhai wako kwa mlima, wenzako wataondoka salama. Huo ndio mkataba wa kale. Amani alitetemeka, machozi yakimtoka. Alikumbuka sura za wenzake, sauti zao zenye matumaini walipoanza safari hii. Lakini sasa walikuwa kwenye hatari kubwa, na majukumu yote yalikuwa mabegani mwake. Naweza kukuamini? Aliuliza kwa sauti ya kupasuka. Mwanamke huyo alicheka tena. Una chaguo? Wenzako wanateswa sasa hivi. Kila sekunde unayosita, mateso yao yanaongezeka. Amani alikubali kwa kichwa kizito. Alisimama na kusema, kama ni lazima, basi niko tayari. Mwanamke huyo alitabasamu kwa namna isiyoeleweka.
Busara yako itakumbukwa. Sasa fungua moyo wako kwa mlima. Amani alifumba macho, akikubali hatima yake. Ghafla, ardhi chini yake ilianza kutikisika, mwanga wa kijani kibichi ukifunika eneo lote. Hisia ya joto kali ilimwingia na alihisi mwili wake ukizama taratibu kwenye giza. Wakati huo huo, Mosi, Zawadi na Tumaini walijikuta wakiwa nje ya mlima kwenye kijiji cha Mulungwana. Walikuwa salama, lakini walijua mmoja wao alikuwa hajarejea. Aliamua kujitoa kwa ajili yetu, Mosi alisema kwa huzuni, machozi yakitiririka usoni mwake. Lakini walipoangalia mlima, waliweza kuona kivuli cha Amani juu ya kilele, macho yake yaking'aa kama taa ya kijani kibichi. Mlima haukuwa umemchukua kabisa. Amani alikuwa sehemu ya mlima sasa, mlinzi mpya wa siri zake. Usiku ulizidi kuwa mzito katika kijiji cha Mulungwana. Watu walikusanyika nje ya nyumba zao, wakitazama mlima uliokuwa sasa umepambwa na mwanga wa kijani kibichi kwenye kilele chake. Kila mmoja alihisi hofu isiyoelezeka, kana kwamba mlima huo ulikuwa unatazama moja kwa moja ndani ya mioyo yao. Mosi, Tumaini na Zawadi walikuwa kimya, nyuso zao zikiwa na huzuni ya dhahiri. Walijua kuwa Amani alikuwa ameokoa maisha yao kwa kujitoa sadaka, lakini walihisi hatia kubwa kwa sababu hawakuweza kumzuia. Lazima tufanye kitu, Zawadi alisema, sauti yake ikitetemeka. Hatuwezi kumwacha huko. Lakini tutafanyaje? Tumaini aliuliza. Alijitolea kwa hiari. Mlima sasa ni sehemu ya maisha yake. Hatuwezi kujua hilo, Mosi alisema kwa msisitizo. Ikiwa mlima una nguvu za ajabu, basi lazima pia kuna njia ya kuzirudisha nguvu hizo au kuzivunja. Walijikusanya na kupanga safari ya kurudi mlimani, safari hii wakiwa na imani kwamba wangeweza kuokoa rafiki yao. Walikusanya vifaa vyao, mishale, mikuki na mafuta ya taa, na kuanza safari yao usiku ule ule. Kileleni mwa mlima Kifo. Wakati huo, Amani alisimama kwenye kilele cha mlima, macho yake yakiangaza kijani kibichi. Alijiona kama sehemu ya kila kitu kilichomzunguka: miti, mawe na hata upepo. Alisikia sauti za zamani za watu waliokufa wakizungumza naye moja kwa moja. Umechagua vizuri, sauti ya mwanamke yule ilisema, ikitokea kila mahali na kokote. Sasa wewe ni mlinzi wa mlima. Kazi yako ni kuhakikisha kwamba hakuna yeyote anavuka mipaka yetu tena. Hili si chaguo nililotaka, Amani alijibu, sauti yake ikiwa nzito kama dhoruba. Nilifanya hivi kuwaokoa wenzangu, lakini sasa nataka kutoka. Sio rahisi hivyo, mwanamke huyo alisema. Kazi yako ni ya milele, huwezi kuikimbia. Lakini ndani ya nafsi ya Amani bado kulikuwa na cheche ya matumaini. Alijua kwamba ikiwa wenzake walikuwa hai, wangejaribu kumsaidia, na alihisi kuwa hata mlima wenyewe ulikuwa na udhaifu mahali fulani, laana hiyo ingeweza kuvunjwa. Kukabiliana na mlima. Mosi, Zawadi na Tumaini walipofika katikati ya mlima, waliona mambo ya ajabu. Mito iliyokuwa imekauka ilianza kutiririsha maji meusi, na kivuli cha Amani kilionekana mbele yao mara kwa mara, kana kwamba kilikuwa kikiwaongoza. Kuna kitu kinachotaka tufike kileleni, Zawadi alisema, akitazama mbele kwa wasiwasi. Hiyo ni hila, Tumaini alisema. Mlima unajaribu kutufanya tuamini kwamba tuna nafasi, lakini pengine tunaingia kwenye mtego. Hata kama ni mtego, lazima twende, Mosi alisema. Tukimwacha Amani, hatutaishi na amani. Walipanda hadi kileleni, wakiwa tayari kupambana na chochote. Walipofika walimkuta Amani, lakini hakuwa kama walivyomkumbuka. Macho yake yalikuwa yanang'aa kwa kijani, mwili wake ukionekana mzito, kana kwamba ulikuwa sehemu ya ardhi. Amani, Zawadi alipiga kelele, akipiga hatua mbele. Simameni, Amani alijibu, sauti yake ikiwa nzito na isiyo ya kawaida. Ninyi mnaweza kuondoka. Mimi si sehemu yenu tena. Hilo si kweli, Mosi alisema kwa hasira. Tulikuja hapa kukuokoa na hatuondoki bila wewe. Amani alionekana kupambana na nguvu zilizomshikilia. Laana hii ni nzito, alisema kwa huzuni. Nimekuwa sehemu ya mlima. Kila nikipinga, ninaumizwa zaidi. Lakini kabla hawajazungumza zaidi, mwanamke yule alijitokeza akiwa sasa mbele yao. Mmesogea mbali sana, alisema kwa sauti ya kutisha. Hamuwezi kuvunja mkataba uliotiwa saini kwa damu. Tutajaribu, Mosi alijibu, akilenga mshale wake kwenye mwanamke huyo. Mwanamke huyo alicheka kwa dharau, lakini kabla hajashambulia, Amani alijikaza na kusema, kuna njia nyingine. Amani, unamaanisha nini? Tumaini aliuliza. Kuna kitu kinachodhibiti mlima huu, kitu kilichozikwa ndani kabisa. Ikiwa tutaharibu hicho, laana itavunjwa, Amani alisema, macho yake yakiangaza kwa matumaini. Huwezi, mwanamke alinguruma. Kile ni chanzo cha nguvu zetu, basi ni lazima tukiharibu, Zawadi alisema kwa ujasiri.
Amani aliwaongoza wenzake kuelekea kwenye sehemu ya kina ya mlima, ambapo walikuta jiwe kubwa lililochongwa kwa alama za kale. Jiwe hilo lilionekana kung'aa kwa mwanga wa damu. "Hiki ndicho chanzo," Amani alisema, "lakini tukiangamiza, pengine wote tutaangamia. Sisi ni familia." Mosi alisema, "Tutapigania kila mmoja wetu." Walianza kushambulia jiwe hilo kwa silaha zao, hata kama mlima ulianza kutikisika na sauti za vilio vya kutisha zilijaza hewa. Mwisho wa yote, jiwe lilipasuka na mlima wote ulianza kusambaratika. Walijikuta wakisimama kwenye ardhi tambarare, mlima ukiwa umeporomoka kabisa. Amani alikuwa pale nao, macho yake yakiwa ya kawaida tena. "Tumefanikiwa," alisema kwa sauti dhaifu, akishikilia bega la Mosi. Asante kwa kufuatilia hadithi hii. Usisahau kulike na kukomenti na kusubscribe chaneli hii ili kupata hadithi tamu na mafunzo ya kimaisha. Karibu sana, tuonane tena wakati mwingine. Bye bye.